Hapana, naomba nisamehe. Mimi nilikuwa natania tu mama mdogo, umesikia? Naomba nisamehe kweli. Nisamehe. Fanya basi urudishie. Tafadhali.
Ulijikuta jeuri, hukutaka kunisikia kabisa. Sasa utabaki hivyo.
Lakshmi! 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 Hii ndoto ina maana gani? Na kwa nini muda wote huyu mwanamke amekuwa akinijia kwenye akili yangu? Huyu mwanamke ni nani? Na kuna kitu gani kinaendelea? Cha kushukuru tu vifaa vipo, maana hilo ndo la muhimu.
Baada ya kumaliza mahangaiko yangu, shoga yangu, hii ndio pesa nilobakiwa nayo. Kwanza nikapitiliza kwenye vikoba vyangu, kwenye marejesho. Mama, nimemaliza kila kitu. Wiki mbili zote sidaiwi hata mia. Sasa lile deni lako lile, hatudaiani mimi na wewe. Upo nyonyo? Hii kilinda mfuko.
Shoga yangu, umefanya mbinu gani ndio umepata hizi pesa? Kwa sababu unavyojua mimi, wewe sio mjamzito. Sasa amekuamini vipi wewe kuwa ni mjamzito wakati hajakupima?
Mimi ndo Adela. Hakuna kitu kinachoshindikana mbele yangu. Mimi nilienda pale. Haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Nimepima, nimefanya kila kitu alichokuwa nakitaka yeye. Ikaonekana nina mimba, nikapatiwa pesa.
Sawa, pamoja na yote, ilikuwaje hadi akakuamini kuwa wewe ni mjamzito?
Dada, hapa ni mjini, changamka shoga yangu. Kushindwa jambo. Si unamjua Mariam Kipini yule? Yule ana mimba. Shoga yangu, mimba yenyewe imekataliwa. Nikamfuata. Shoga yangu, nisaidie mkojo wako, mimi na shida na hela. Yule dada akanielewa. Nilipofika kwa yule bwana kama niliota, akanidai mkojo. Akasema akihakikisha kuwa kweli nina mimba ndio ananipatia pesa. Unajua ilikuwaje? Sasa shoga yangu, ili jambo lote ili mchezo umeungua, Mariam Kipini kanigea kojo lake, nikaenda kutimiza jambo langu. Nilivyokamilisha tu jambo langu, sikumwacha hivi hivi. Nikampelekea posho yake shoga yangu.
Shoga yangu wewe wa moto. Sikuwezi kwa kweli.
Na utaniwezea wapi? Wewe wa Kimara Temboni, mimi mwenzako wabuza.
Da, mwanangu Gozi, jambo lako ni jepesi lakini ni gumu. Yaani kwa jinsi ulivyonielezea, huyo mwanamke wa namna hiyo unadhani nitampata wapi kirahisi kama unavyofikiria wewe? Labda kwenda kumwokota baa tu, lakini mwanamke ambaye utahitaji kweli wa kuweza kuishi naye ni mwanamke ambaye anahitajika kuweza kuwa na stara na hekima zake. Sasa nafanyaje katika hilo?
Babi, hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua, na hakuna jambo linalokuwa gumu mbele ya pesa. Pesa ndo kila kitu. Alafu mi naona kama haya mambo nataka kuyatilia uzito sana. Labda nikwambie tu kitu, mimi sina nia ya kuoa, sijui labda kutimiza sheria, sijui kufanyaje kufanyaje. Mimi nina tageti zangu. Kwa Kwa ninavyokuambia nahitaji mke kwa haraka na maanisha hivyo basi. Sikia. Ili jambo likitimia, kama ikiwezekana leo au kesho, nitakupatia posho nzuri. Yaani kipindi kazi tu unaikamilisha, unachukua mzigo wako unasepa. Hakutokuwa na longolongo ya aina yoyote. Fanya hiko ninachokwambia ndugu yangu.
Kwa hiyo shida yako ni mwanamke tu.
Abi bwana. Target yangu mimi ni kupata mwanamke tu basi. Takuwa nimemaliza. Fanya hivyo. Mimi nina mipango yangu ambayo inatakiwa ikamilike kwa haraka sana.
Basi sawa Gozi. Mimi nadhani niachie hiyo kazi. Na leo leo nitaweza kuifanikisha na utampata huyo binti.
Utakuwa umetisha.
Mtaa! Pokea begi hilo. Mtaa! Tuloki utakufa fala.
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Ongea.
Mganga, mimi nimekuja kwako nina shida. Na shida yenyewe ni kwamba vyombo vyangu mimi havifanyi kazi. Yaani namaanisha jogoo hapandi mtungi. Unajua mwanzo mimi nilihisi ni bahati mbaya tu. Lakini kadri siku zinavyozidi kuenda mambo yanazidi kuharibika. Mambo yanakuwa mabaya. Yaani kila mwanamke ninayekutana naye jogoo hapandi mtungi. Na ndio maana nimekuja kwako mganga. Naomba unisaidie.
Hebu tazama mwenyewe.
Naomba tufanye tena. Mimi naamini sasa hivi nitaweza. Haiwezi kujirudia kama mwanzo. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi, sijui ni mawazo. Oh, tafadhali naomba nielewe.
Hebu niache.
Shazi, naomba nipe dakika mbili. Dakika mbili tu. Naamini sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa. Wewe niamini.
Dakika mbili? Dakika mbili za kusaidia nini? Kama tumekaa hapa masaa mawili na umeshindwa kufanya chochote. Pia nikwambie, kuanzia leo unikome. Na hata ukiniona huko barabarani usije ukanisimamisha, usije ukaniongelesha wala kunipigia simu. Nafikiri umenielewa.
Na hilo ndo lilikuwa tukio lako la mwisho la umaraya. Laiti kama ungekuwa mwaminifu, hayo yote yasingekukuta. Ila wewe ni kijana wa ovyo, na hiki ndicho ulichokuwa unastahili.
Mganga, unajua mimi sikuelewi. Kwa sababu nilipotoka huko nilitegemea nikija kwako nitapata msaada. Maana matatizo nilionao sielewi yanasababishwa na nini. Lakini nashangaa tu umekumalia swala la umalaya, umalaya. Unamaanisha nini kusema hivi?
Mbuzi wa mayai wewe, kuku wa maziwa wewe. Kuna binti alikupenda, akakuthamini, akawa yupo tayari kukupa kila kitu, na lengo wewe ndo uwe mwanaume wake wa maisha yake. Badala yako ukamsaliti, ukaanza kufanya umaraya. Wewe unastahili adhabu, na hicho unachokipitia ndo adhabu yako.
Unajua mimi hata kama kuna kosa nimelifanya, sioni sababu ya wewe kuongea shiti. Mimi nilitegemea baada ya wewe kuelezea matatizo yangu utachomoa dawa na kunipa. Lakini naona unachamba umbea tu. Alafu kama huna dawa ya kunipa, ni bora useme tu kuliko kuendelea kunipotezea muda wangu.
Unajifanya mjanja eh? Nilishakuambia huwezi kunikimbia wala huwezi kulala na mwanamke yoyote yule zaidi yangu. Shenzo, mimi na wewe ni kama mke na mume. Sasa huko kuhangaika kwako huko kuna kitu unakitafuta. Labda nikwambie tu, hakuna mtu yoyote anayeweza kukusaidia katika hili. Labda usalama wako wewe kutulia na mimi, hapo ndipo utakuwa umetafuta amani. Lakini tofauti na hapo,
Hii tuna riski maisha kwa sababu ya hili begi. Alafu nilishakwambia hapo awali, hizi kazi zenu mimi siwezi kufanya. Sasa kazi za hatari kiasi hichi, vipi kama tungekamatwa? Ningekufa kule. Yaani light kama ningelijua ni kazi za wizi, mimi nisingefanya. Bora ni uwawe na bosi, sio raia tena wenye hasira kali.
Alikwambia tumeenda kuiba nani?
Sio kazi za wizi kivipi? Wakati umeruka ukuta ukatoka na begi. Dakika sio nyingi nasikia kelele za mwizi. Afu unaniambia hapa sio kazi ya wizi. Kivipi yani?
Nisikilize mtawa. Huu sio wizi kama unavyofikiria. Hii ni mission. Na hakuna mission nyepesi. Umeona hilo begi? Lina siri za bosi. Sasa unadhani hilo begi lilikuwa linashikiliwa na mende, sisimizi, digidigi? Hilo begi lilikuwa linashikiliwa na watu. Unafikiri ni rahisi kuchukua kitu kwenye mikono ya watu? Lazima kupambana, mtawa. Na hiyo ndiyo maana halisi ya kuitwa mwanaume. Lazima utoke jasho ndio ule. Sasa basi, kilichobaki ni kufikisha mzigo kwa bosi.
Haya sasa, kwa mission kama hii ndo tunalipwa shilingi ngapi sasa?
Mtawa, mbona umeanza kuonyesha tamaa mapema sana? Sikia, thamani ya malipo kutokana na kazi tuliyoifanya. Tukifikisha mzigo kwa bosi, yeye ndiye anajua jinsi gani atakavyotulipa. Tuzetu.
Na mdogo, kuna jambo kidogo na natamani tuzungumze ili kuweza kuliweka sawa. Nadhani awali nilikuja nikakwambia kwamba pale nyumbani sasa naishi na mtoto. Kwa hiyo lakini huyu mtoto amekuja kuleta changamoto nyingi sana kwenye familia yangu, hasa katika upande wangu mimi pamoja na mke wangu. Sikujua ni kwa sababu gani, lakini imekuwa ghafla sana mke wangu ameanza kumchukia sana yule mtoto. Kwa hiyo hata nilipojaribu kufanya jitihada zangu za kumfanya aone kama ni sawa kuishi naye pale ndani na astahiki kuishi pale, bado ikawa ni mzozo baina yangu mimi pamoja na yeye. Tumeishi maisha hayo hapa katikati, nikaona mimi nashindwa kuvumilia kwa sababu anapoelekea huenda akaja kufanya kitu kibaya au kitu cha tofauti kwa yule mtoto, kaja kuleta matatizo tena baadaye. Kwa hiyo hapa ninapozungumza mimi tumeenda tumekorofishana, na sasa hivi mke wangu hayupo nyumbani, na yote nimefikiria sije kaja kutokea tatizo baadaye, kaja hata akamwekea sumu kwenye chakula yule mtoto, maana ifikia kipindi anamchukia mpaka ngazi ya mwisho.
Unataka mimi nisimame upande gani? Mpaka hapo ulipofikia, unataka labda nikusaidie kitu gani?
Swadakta mama mdogo, na hilo ndo la msingi sana ambalo mimi limenifanya leo nifike hapa. Unajua Tamara bado binti mdogo sana, ni mdogo ambaye anahitaji kabisa uangalizi wa watu wazima kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi nilikuwa nahitaji wewe unisaidie nimchukue Tamara nimlete nyumbani hapa awe anaishi huku, alafu mimi nitakuwa nazingatia mahitaji yote ambayo atakuwa anatakiwa kwa wakati.
Sawa, hakuna tatizo. We mlete tu. Kwanza utakuwa umenisaidia kwa namna moja au nyingine. Nitakuwa nimepata rafiki sasa wa kuongea naye hapa nyumbani. Alafu hapo sasa ndio ukumbuke maneno ya mama yako aliyokuambia. Alikwambia umuoe Kidawa.
Wakataa kata kata. Lakini Kidawa ni binti mzuri, mwenye heshima, pia na maadili ya Kiafrika. Ukahangaika, ukaenda kumchukua binti unayemtaka wewe, cheki sasa hivi anapokusumbua.
Mama mdogo, mimi sidhani kama kuna sababu ya kuangalia mtu alipoteleza ikawa ni sababu ya kumrudisha miaka ya nyuma iliyopita. Hivyo ni vitu ambavyo vimepita na sidhani kama vina nafasi tena kwa sasa, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuchagua kile ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake. Na hii mitihani kwenye maisha ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo vipo, tutakutana navyo kwa namna moja ama nyingine. Hata huenda ningekuwa na huyo Kidawa, huenda kuna mahali tungekwaruzana. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Sidhani kama kuna sababu tena ya kurudi nyuma na kuanza kuongelea yaliyopita.
Haya, kama wewe mwenyewe unaona ni sawa, mimi nitasema nini sasa? Au nitafanya kitu gani?
Basi sawa mama, mimi nadhani nikutakie mchana mwema.
Karibu. Pole na kazi kipenzi.
Asante. Kwanza kabla ya yote, naomba uniandalie chakula. Ninahisi njaa mno.
Mbona hata sijapika?
Unamaanisha nini kusema hujapika wakati pesa nimeacha?
Samahani, kuna kitu sijakwambia. Yule dada pale bonge bonge yule anachezesha mchezo. Sasa alikuja kuniambia. Kwa hiyo ile hela ulioniachia nimetoa, nimecheza majina mawili. Nimeona itatusaidia.
Hivi wewe mwanamke una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili kweli wewe? Pesa nimeacha kwa ajili ya chakula, unaniambia umecheza mchezo. Haya, tunakula nini sasa?
Lakini mimi nilijua ukienda huko kazini kwako utarudi usiku.
Ulijua nilikuaga kwamba nitarudi jioni, ndo nimerudi sasa. Fanya maarifa tule,
Basi sawa mume wangu, naomba pesa nyingine ili nikanunue vitu nije nikupikie haraka haraka ule.
nikupatie pesa nyingine. Yaani pesa nyingine ukiacha ile nilokuachia asubuhi. Sikia Samira, nikwambie. Unajua ya maisha ni magumu sana, magumu mno. Alafu hao wanawake mnaowasikiliza ndio namba moja kwa kuharibu ndoa na maisha ya watu. From nowhere tu unamsikiliza, hujui historia yake, hujui tabia yake. Je, unajua ana lengo gani? Sikia nikwambie, huyo mwanamke ulomsikiliza ni tapeli. Sio mara moja, sio mara mbili nimemsikia hapo akigombana na watu wanataka pesa zao. Alafu wewe ambaye una siku mbili tu hapa unamwamini eti unampa. Samira, pesa naipata kwa tabu sana. Pesa yangu ni chungu mno. Laiti kama ungelijua hata kidogo jinsi ninavyoipata hiyo pesa, usingechezea kiasi hicho. Maisha ni magumu Samira, na nilikwambia tokea siku ya kwanza unafika. Mbona unashindwa kunielewa? Mbona unakuwa mzito kunielewa? Sawa, nakupatia pesa nyingine, lakini samahani sana, naomba hili lisijirudie.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi lakini kwa upande wako mambo yanakwendaje?
By the way, kwangu mimi mambo yanaenda vizuri sana. Ila kuna sharti moja nimepewa na nimeambiwa nikilitimiza hilo mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa naamini soon kila kitu kitakuwa sawa.
Ni sharti gani hilo tena?
Nimeambiwa nioe. Nikishaoa nitapanda kimaisha zaidi ya hivi nilivyokuwa. Japokuwa hiyo ndoa yenyewe nimeambiwa ndani ya wiki iwe tayari imeshakamilika. Hiki ndo kidogo ambacho kitu kinaleta ukakasi. Ila sina wasiwasi katika hilo kwa sababu tayari kuna watu nimeshawapatia kazi. Wapo huko wanachakalika. Muda wowote kila kitu kitakuwa sawa.
Ya, ni kweli. Unajua haya mambo yetu unavyokuwa umepewa masharti ni lazima kupambana ili kuyatimiza kwa wakati. Mimi mwenyewe bado kidogo tu niharibu masharti, maana kuna binti ambaye nilikuwa naye katika mahusiano. Oh, si ghafla kaja ananiambia na ujauzito. Aisee, nilichanganyikiwa sana. Ikabidi nimpe pesa haraka haraka ili aende kutoa ule ujauzito.
Wow. Naomba nipe dakika moja. Ngoja nikaangalia nani anagonga.
Sawa, hamna shida.
Vipi hapo?
Mbuzi kashafia kwa muuza supu. Nadhani umeona chombo wewe. Vipi? Umeelewa au tukae chemba tuweze kuongea kidogo?
Yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Lakini naomba kitu kimoja. Nataka niingie ndani mara moja na kuja.
Hamna shida.
Bwana, lile jambo nilokuambia lile tayari limeshatimia. Mtoto yuko nje hapo. Kwa hiyo njoo umkague mtoto alafu nipe komenti zako, vipi anafaa kwenye jambo letu. Nifuate.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa, umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha. Wewe pesa wapatikana wapi? Ndiyo inayonitesa na kuninyima utu. Money, money, pesa. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria,